Yes, niko uwanja wa Kasarani ambapo mechi ya Gor Mahia dhidi ya Sofapaka imeweza kukamilika na mechi imeweza kuenda sare bao 1-1. Vipi bro?
Saa poa sana kaka.
Kwa majina unaitwa nani?
Mi naitwa Senior Bishop Sudi Jaimbo. Mimi ndio ule bishop wa Gor Mahia tangu 1968. Mimi ndio bishop. Yes.
Naona mechi imeweza kukamilika 1-1. Maoni yako ni gani kuhusu mechi?
Mpira ya leo tulikuwa chini kidogo, lakini vile Gor Mahia ndio bwana ya hizi timu zote, yani husband of hizi teams. Hatungekubali tushindwe. Heri draw kuliko kushindwa. Hii ndio ligi imeanza, na unajua sisi ndio champion. Hakuna mtu atabeba hii ligi kama sio Gor Mahia. Mpira ya leo tulikuwa chini. Ukiangalia goalkeeper naye ilikuwa wasiwasi kidogo. Tunataka guard arudi achukue nafasi yake. Huyu mtoto ako sawa, lakini bado ni mdogo, ni mdogo. Tulimtoa youth team, bado ni mdogo sana, lakini ako sawa. Akiendelea hivyo atakuwa mzuri hata kuliko guard. Yeah.
Na ukiangalia mechi dhidi ya Sofapaka, timu ya Sofapaka yenyewe unaweza iongelea vipi? Kwa sababu wameweza kucheza na nyinyi na wameenda na nyinyi sare. Umeona game yao iko aje?
Game yao haikukuwa mbaya sana, lakini unajua history yetu na Sofapaka walishatushinda mara moja tangu tuanze kucheza nao. Mara moja peke yake. Draw ndio ilikuwa mingi. Lakini game ya leo hata tukitoka sare naona hakuna shida. Hakuna shida. Lakini hii game ilikuwa 2-1. Gor Mahia umeona wamemiss. Wazi goli ya wazi. Wazi kabisa ilikuwa 2-1.
Na ni nini ambacho ungependa kuambia players wa Gor Mahia next waweze kufanya ili matokeo yaweze kutokea mazuri?
Mimi kama bishop namwambia coach next time huyo player mpya anaitwa Sobomana ako sawa. Ajaribu kuweka Sobomana na Omala waanze. Hapo mbele itakuwa moto. Moto kama pasi. Itakuwa sawa kabisa. Thank you very much.
Huyo amekuwa ni Bishop wa Gor Mahia, amesema Senior Bishop wa Gor Mahia.
Senior, weka senior.
Yes. Asante sana.